Subukia oye! Hapa ni Subukia. Na wewe Methu, si ulikuwa umeniambia ati wamesema hatuwezi fika hapa. Mumetukaribisha. Wangapi wanasema wametukaribisha jameni? Mimi vile party leader wangu ameongea kwa simu. Tumetembea Kenya nzima. Tumeenda kule Mombasa, watu wanasema ni one term. Tumeenda kule Ukambani, watu wanasema ni one term. Kule Nairobi, watu wanasema ni one term. Kule Kisii, Nyanza na Western, watu wanasema ni one term. Hapa Subukia mnasemaje? Harambee! Mimi nataka kuelezea. Sisi hatusemi tu one term ati ndio huyu mtu aende nyumbani. Sisi tunasema one term kwa sababu huyu William Ruto wakati aliingia kwa uongozi, wale wafanyakazi wa serikali walikuwa wanapata mshahara mzuri, lakini William Ruto ameenda kwa payslip zao, ameongeza ushuru mingi, housing levy, SHA, SHI, mpaka siku hizi watu wetu hawapati pesa yoyote. So mkitaka payslip ya wafanyakazi yetu ikombolewe, William Ruto must go. Mkitaka SHA iende, William Ruto must go. Jambo la pili, William Ruto ameiba mashamba katika Kenya yetu hii. Ameenda kule Masai Mara, amechukua 30,000 acres, amechukua ameweka kwa familia yake. Ameenda kule Ngong Forest, amechukua 3,000 acres, ameweka kwa familia yake. Hata ile Bomas of Kenya, ile ambayo mnajua Nairobi, ameuzia Mtaki. Ameenda kule Western Region, kampuni zote za sukari, Nzoia, Mumias Sugar, Muhoroni, Chemelil, zote ameuza. Jameni, tukiruhusu huyu mtu aendelee, ataiba hata kwa nyumba zenyu. Jambo la tatu, mumeona Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliachia William Ruto taifa ambaye ilikuwa na amani, lakini leo William Ruto anaogopa mpaka anaua kila mtu. Hata kijana ambaye ako na simu na bendera anapigwa risasi, wanauawa. Mimi nasikia ati wameamua kazi yao ni kushika vijana wetu, ati wakishika vijana wanawapeleka rimande, wanawekea cash bail ya pesa mingi. Ningependa kuambia William Ruto, in 2027 it is inevitable that you are going home. Nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Niko na swali nataka kuwauliza. Mnakumbuka vile William Ruto alikuwa na campaign hapa? Alitembea kwa makanisa akasema kwamba yeye ni mtu wa kanisa na anapenda Mwenyezi Mungu. Leo hii mumeona wiki iliyopita dunia nzima wameenda kupiga kura kwa maneno ya gayism, mambo ya ndoa ya mwanaume na mwanaume. Amerika wakapinga hiyo maneno. Afrika nzima wamepinga kwamba mwanaume haezi oana na mwanaume. Lakini ni Kenya peke yake ambaye William Ruto alipiga kura ati anaruhusu mwanaume anaweza oana na mwanaume. Nyinyi mnaruhusu hiyo kweli? Kanisa yote ilimkataza. Kanisa ilimkataza, hakusikia. Wanafunzi walimkataza, hakusikia. Mnataka nitoboe siri? Nitoboe nisitoboe? Mnajua ni nani aliadvise William Ruto? Niwaambie? Kimani Ichung'wah. Niseme nisiseme? Niko na swali ya mwisho. Swali ya mwisho ni kwamba in 2027 tukisimamisha William Ruto na Rigathi Gachagua, mtapigia nani kura? Ati mtapigia nani kura? Leo tukisimamisha William Ruto na Kalonzo Musyoka, mtapigia nani kura? Leo tukisimamisha William Ruto na Matiang'i, mtapigia nani kura? Na swali ya mwisho, tukiweka hapa William Ruto na tuweke kondoo, mtapigia nani kura? Ati mtapigia nani? Wangapi wanasema ni watu wa kondoo, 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 kondoo? Harambee!
Asante sana. Unajua.